Ni shambulizi hili lililosababisha maafa ya watu wawili katika eneo la mkahawa wa Segar katika mtaa wa Majengo, kaunti ya Mombasa, likijiri siku mbili tu baada ya shambulizi jingine kushuhudiwa mjini Likoni.
Wakawaambia watu walale. Hao watu wote wakalala. Alafu ndio wakafyatua risasi mbili. Alafu ndio wakaja mahali niko akaniambia, mami, tupatie pesa ndio tunataka. Kama unataka usalama wako tupe pesa. Nikawaambia sawa, nitawapatia.
Inadaiwa kuwa watu waliokuwa na silaha walivamia mkahawa huu mwendo wa alfajiri kabla ya kuwamiminia risasi watu waliokuwa ndani, wawili wakifariki papo hapo.
Walikuwa ni warefu, lakini siwajua, singewaelewa maana yake vile alikuwa amejifunga kitambaa cheusi kwa uso na amevaa koti ndefu na amejifunika kwa kichwa kabisa kabisa, singeweza kumuelewa, lakini mwenyewe ni weusi.
Sasa sisi tunaomba serikali yetu tukufu ambaye tulichagua itupatie usalama, maanake Mombasa hakuna usalama. Hata kama ni GSU watulinde sisi, maanake askari ni waoga, maanake wenye walikuja hapa tumewaambia waizi wamepitia hapa, lakini wanaogopa kufuata.
Wanawake wawili waliojeruhiwa vibaya walifikishwa katika hospitali kuu ya Pwani wanakoendelea kupata matibabu.
Mmoja ako na bullet iko ndani kwa mguu na mwingine pia alipata kupata fracture ya mguu ambaye tunaendelea kuwatibu.
Licha ya kukamatwa kwa washukiwa wanane wa shambulizi la Likoni, mkuu wa polisi kaunti ya Mombasa Robert Kitur amesema kuwa huenda waliotekeleza shambulizi hili ni baadhi ya magaidi wa kundi hilo. Kulingana na polisi, wanane hao kwa sasa wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na kusambazwa kwa vijikaratasi vyenye maandishi ya uchochezi. Kidole cha lawama sasa kimenyoshewa maafisa wa polisi kwa kutowajibika. Aidha, viongozi wa dini ya Kiislamu wametishia kufanya maandamano siku ya Ijumaa kulalamikia kudorora kwa usalama katika ukanda wa Pwani.
Sisi hatufahamu kwa nini haya mashambulizi kila siku wanaua watu. Jana wameuliwa, juzi wameuliwa, kila siku, na leo asubuhi watu wameuliwa wengine. Hatuoni serikali au polisi kuchukua hatua yoyote.
Itabidi serikali iongeze juhudi zaidi katika usalama, kuongeza maofisa, hali kadhalika kuongeza magari na vyombo vinavyohitajika vya kuweza kupambana na magaidi.
Aidha, bunge limeambiwa kuwa wanajeshi wa KDF walipelekwa Lamu kwa mujibu wa sheria. Aidha, mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo alitaka kufahamu vipi wanajeshi hao walipelekwa Lamu bila ya kuidhinishwa na bunge. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.